Matamanio yalikuwa ni form 6. Nilikuwa na hamu kweli kweli.
Mm.
Sikutaka kwenda vyuo vya kati, yani kwa sababu lengo langu kubwa ni
Eh, mimi mtu wa degree bwana.
kwa sababu najua kwamba ki advance advance vile. Yeah.
Ah, yaani ukisema mimi nikifika chuo nitaanza kuuza vocha.
Vocha. Nilianza na mahindi 12 ya shilingi 3,000.
Mm. Ulianza na mahindi 3,000. Mm.
Nilibaki kwamba niangalie nichome kuku, nifungue genge ndio baada ya kumaliza, au nichome nyama choma hizi mbuzi.
Mm. Baada ya kumaliza sasa, dagaa haikuwepo kabisa.
Haikuwepo.
Uliagiza mzigo wa zaidi ya milioni 1.
Nimeagiza ya kitu nimeagiza, bahati mbaya usafiri ukadondoka, ambao kutoka visiwani na kuja Mwanza. Boti kadondoka, kazama na mzigo.
Ikazama manake.
Aviator.
Aviator kindege hicho.
Kindege hicho bwana ni kizuri sana, lakini
Ehe. Kizuri kikiwa kinapaa vile.
wakati kinakukata maini ndio pale unaona moyo unapasuka, yale yako maisha pale.
Kindege. Karibu tena kwenye The Youth Talks Podcast, jukwaa linaloibua mijadala makini kuhusu changamoto na fursa zinazowakabili vijana mbalimbali. Na leo ni segment yetu ya kwanza kabisa ambayo inaitwa Youth Spotlight, ambayo lengo lake ni kuwamulika vijana wanaofanya vitu vya tofauti, vitu vya kiubunifu, vitu vya jitihada na hamasa kubwa. Kwa leo tutakuwa na mgeni wetu ambaye yeye ni mhitimu wa chuo kikuu, na alipomaliza chuo hakuona haja ya kuendelea kuhangaika kutafuta ajira au kupambania ajira. Aliamua kujikita kwenye biashara ndogo kabisa ya uuzaji wa dagaa kwa kutumia baskeli yake. Tumeona video zake, namna anavyofanya shughuli zake, na tukaona tumwalike kwenye Youth Spotlight ya wiki hii ili atueleze kwa undani zaidi kuhusu shughuli anazozifanya, namna anavyopambana na changamoto mbalimbali kwenye kupitia hiyo biashara. Kwa tutakuwa naye leo na naomba uwe makini kumsikiliza, naamini kuna vitu vingi vya kujifunza kupitia episode yetu ya leo. Mimi naitwa Isa Muhammad, mwenyeji wako, na tutakuwa na mgeni wetu ndugu Everest. Karibu sana.
Asante sana.
Mambo yanasemaje?
Mambo safi kabisa, sijua harakati, Mungu anajalia, Mungu anasaidia kwa kweli.
Harakati, maisha yanaenda vizuri. Karibu sana, hapa ni The Youth Talks Podcast na wewe ndio Youth Spotlight wetu wa wiki hii.
Oh, asante sana na nashukuru kwa mwaliko na nimeweza kukaribia pia.
Asante sana. Sasa shughuli zako ambazo umekuwa ukizifanya ndo zimetuvutia zaidi kutaka kufahamu, vijana wenzetu wajifunze kupitia shughuli unayoifanya. Sasa kabla hatujaanza kujua kwa undani kuhusu kile unachokifanya, naomba ujitambulishe vizuri ili tuweze kukufahamu.
Ya, asante kwa majina, mimi naitwa Evarist Zablon Kuta. Ni mzaliwa wa mkoa wa Mara, wilaya ya Butiama.
Mara Butiama.
Butiama. Waweza kusema ndugu yake Nyerere pia.
Ndugu yake Nyerere. Aha, kwa hiyo we na Nyerere mna undugu undugu kidogo.
Ndugu upo, sio mbali sana, ni jirani sana tunaishi.
Aha, okay. Hongera sana. Naomba kufahamu safari yako sasa ya masomo ilikuwaje?
Namshukuru Mungu, mimi safari yangu ya masomo Mungu amejalia. Yaani tokea nilivyoanza mpaka nilipofika, Mungu ni mwema kwa kweli. Na nimeanza ulevo la kwanza mpaka la saba, la saba mpaka form 4 nikafanikiwa. Form 4 akanivusha kutoka mkoa wa Mara mpaka Njombe sekondari.
Kwa kuanzia form 5 ukaenda Njombe.
Form 5 Njombe sekondari na form 6 nikabahatika kupata chuo kikubwa na kizuri, chuo kikuu Mzumbe Main Campus Morogoro.
Kwa chuo kikuu ukapata Mzumbe.
Nikapata Mzumbe chuo kikuu Main Campus.
Chuo kikuu.
Yeah.
Okay, baada ya kufika ilikuwa mwaka gani ulijiunga na chuo?
Ilikuwa ni mwaka 2019.
2019 ndio ulijiunga mwaka wa kwanza chuoni.
Mwaka wa kwanza chuoni.
Safari ikawaje hapo chuoni?
Chuoni ni kweli safari ilikuwa nzuri pia. Mungu pia alinijalia. Mapambano yaliendelea, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, na hatimaye nikafanikiwa kumaliza salama kabisa.
Kwa ukamaliza chuo kikuu ukapata degree yako mwaka gani?
Nikapata ni mwaka 2022 mwezi wa 11. Yeah.
Matamanio yalikuwa yapi kipindi upo unasoma?
Matamanio makubwa, yani tokea ukiwa level ya chini, Matamanio yalikuwa ni form 6. Nilikuwa na hamu kweli kweli.
Mm.
Sikutaka kwenda vyuo vya kati. Yani kwa sababu lengo langu kubwa ni enzi hizo nilikuwa natamani, nasikia kwamba say form 6, form 6 afu degree.
Eh, mimi mtu wa degree bwana. Mm. Mm.
Ni vizuri. Kasema na mimi sitaki nipite kona kona.
Aha.
Kwa hiyo moja kwa moja matamanio ni kufika chuo kikuu. Na mimi nione hivyo anasema chuo kikuu ikoje.
Okay. Mm.
Kwa hiyo Mungu akajalia, nilipambana kwa uwezo wangu, jitihada kubwa, hatimaye nikifika chuo kikuu kikubwa sana.
Mhm. Ukafika chuo kikuu. Mhm. Okay.
Yeah.
Sasa nani maisha ya chuo pale sasa, ulikuwa unafanya shughuli nyingine tofauti kipindi upo chuoni au ulikuwa zako tu darasani kufanya shughuli za kimasomo zaidi au kuna shughuli zingine ulikuwa unazifanya?
Wakati nipo chuo kikuu,
Mm.
kabla ya kuja chuo kikuu, back in form 6, mimi ni mtu ambaye napenda kujishughulisha, sio ni mtu wa kutegemea.
Ni mtu wa shughuli.
Kwani yeah, sio mtu wa kutegemea mzazi.
Mhm. Mm.
Yani mimi siko hivyo. Ni mtu ambaye nimeanza kujitegemea muda mrefu.
Okay.
Kwa shughuli zangu napambana hapa na pale, hapa na pale. Wakati nilikuwa chuo kikuu sikujua mazingira yakoje, ila nilijua kwamba labda ni wanaishi wanachuo tu.
Aha.
Yeah, nilivyokuja na mawazo yangu ya kuuza vocha.
Mm.
Kama nikifika chuo kikuu nitauza vocha kwa sababu najua kwamba ki advance advance vile. Yeah.
Ah, yaani ukisema mimi nikifika chuo nitaanza kuuza vocha.
Vocha.
Vocha zile za kukwangua sasa. Aha.
Zile pale.
Sasa hivi hazitumiki hizo.
Yeah, zitumiki kwa sasa.
Yeah, aha.
Unafika pale na nikakuta maisha ni tofauti kabisa.
Okay.
Kuna watu wanauza, kuna M-Pesa, kuna vitu gani.
Ukakuta kila kitu.
Kitu kile hivyo.
Yeah, kipindi haujaja ulikuwa unahisi vitu havitokuwepo.
Nilikuwa na wazo hilo. Kwa hiyo wazo likaishia njiani.
Okay. Mhm.
Yeah. Kwa hiyo isha njiani basi ikabidi ni deal na masomo moja kwa moja.
Okay. Kwa hiyo kufanya tena ule mpango wako wa vocha, ukaamua zako udili na masomo.
Sikufanya mpango wa vocha au chochote kile. Deal na masomo moja kwa moja.
Kwa ukafanya masomo yako, ukamaliza vizuri, ukafaulu.
Yeah, nikafaulu, nikahitimu salama.
Mhm.
Nikaanza process za maisha sasa.
Sawa. Sasa natamani sasa kufahamu. Na watu wengi baada ya kuona ile video yako ya zile shughuli zako, wakatamani kujua uliwezaje sasa kuanza ulivyomaliza kuanza sasa ile kuuza dagaa, kutembeza kwa kutumia baskeli. Ilikuwaje?
Kiukweli mwanzo siku zote ni mgumu.
Mm.
Yeah. Yaani wakati kabla sijahitimu ilikuwa tunaelekea kuhitimu ile semester ya mwisho.
Mm.
Tulivyoenda field ya mwisho nilianza wakati ninafanya field ofisini narudi. Nilibahatika kupata wilaya, nilikuwa ni Makambako Council.
Mm.
Nilifanya pale. Wakati natoka ofisini naingia saa 10 nakuja kuchoma mahindi.
Mm. Yaani ulivyokuwa field.
Ni wazo lilikuwepo.
Mm.
Yaani baada ya kumaliza chuo nitabaki Morogoro.
Mm.
Sikuwa na wazo la kurudi nyumbani.
Aha, ulipanga kabisa mimi nikimaliza chuo nitabaki Morogoro.
Nitabaki Morogoro, sitarudi nyumbani.
Aha. Mhm.
Kwa hiyo nilianza kujiwekeza tokea field ya mwisho ya mwaka wa 3.
Field ya mwisho. Aha.
Nikawa natoka nachoma mahindi.
Kwa hiyo ukitoka ofisini ambapo unafanya zile shughuli za field.
Shughuli za ofisi za field pale nikishamaliza
Ukimaliza nini muda wa ofisini ukiisha unaenda kuuza mahindi.
nachoma mahindi.
Mhm.
Nachoma tokea saa 11 mpaka saa 3 nishamaliza.
Aha.
Ninachokipata nikajiwekeza jiwekeza kuanzia mtaji nilianza na mahindi 12 ya shilingi 3,000.
Mm. Mm. Ulianza na mahindi 3,000. Aha.
3,000 mahindi 12. Kwa hiyo nikawa najiwekeza, hatimaye kama nikafikisha kama laki mwisho wa semester kuja kumalizika ya field kuanzia mwezi wa 10 nilianza mpaka mwezi wa 3 nilimaliza, nikawa na kiwango kama 600,000 na uchafu pale.
Mm. Mm. Aha. Kwa mahindi 12 ulianza nayo.
Mahindi 12 ya shilingi 3,000.
Na hiyo field ilikaa kwa muda miezi mingapi?
Ilikaa ni mwezi wa 11, wa 12, wa kwanza, wa pili, wa tatu mwisho.
Kwa kama miezi 5 hivi.
Miezi 5 hivi.
Aha. Ukawa umekusanya hizo 600,000.
600,000.
Mhm.
Na juu yake, lakini kama 600,000 na point, yeah.
Eh. Mhm.
Kwa hiyo nikasema 200,000 nikabidi nifanye majukumu yangu ya kawaida, mahitaji, na 400,000 nilihifadhi bank, kwenye akaunti ya bank kwa malengo ambayo kama nitakuja kuanzia maisha pale nilisema kwamba baada ya kumaliza chuo nitabaki.
Mm. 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 Inaonekana ulikuwa na financial discipline kupata ile 200,000. Kwa vijana wengine angeweza kuamua kufanya shughuli nyingine akaacha kusave, ila uliamua kusave.
Ni kweli, ni kweli. Nilianza kusave kwa kweli mdogo mdogo.
Mhm.
Sasa turudi hapa kwenye baada sasa ya kumaliza 2022.
Baada ya kwenye 22. Kwa hiyo nilikuwa kidogo nimeshaweka access ambayo naweza kuanza nayo.
Ehe.
Wakati nimekuja chuo, nimehitimu salama, nilianza kutafuta sehemu sasa ni kitu gani nitakachokifanya.
Mm.
Yeah, mpango wa dagaa haukuwepo kabisa.
Haukuwa na mpango wa dagaa.
Sikuwa na mpango wa dagaa. Yaani wazo nilishakuwa nao lakini haukuwepo wakati nimebaki.
Mhm.
Nilibaki kwamba niangalie nichome kuku, nifungue genge ndio baada ya kumaliza, au nichome nyama choma hizi mbuzi.
Mm. Baada ya kumaliza sasa. Ukawa unajiuliza sasa.
Kana najua nifanye kitu gani. Niliandika tu, niliandika, nilikuwa navyo nimeandika. Mpaka sasa vipo nimehifadhi.
Mm. Mhm.
Nyama, kuku au nifungue genge.
Mhm. Okay, kwa ukawa unachagua hayo matatu, nyama, kuku au fungue genge.
Machaguo matatu.
Dagaa haikuwepo kabisa.
Haikuwepo. Sasa wakati nilikuwa nafanya surveying, nimefanya survey sehemu mbalimbali.
Mhm. Mm.
Baadaye wakati nafanya survey nikakutana na mzee mmoja, nikamuuliza. Tulipofahamiana akaniuliza unatoka wapi? Nikasema natoka mkoa wa Mara.
Mm.
Naye kumbe ni mwenyeji, ni mtu wa kule, yeye anaishi huku.
Yeye ni mtu wa Mara pia.
Yeye anaishi huku.
Mhm. Mm.
Nikamuuliza biashara nataka kufanya, akasema hivyo vipi unaweza ukafanya ukatoka, lakini vipi kuhusu biashara ya dagaa?
Mm.
Akaniuliza.
Akakuuliza yeye vipi kuhusu biashara ya dagaa?
Kwani dagaa huku zinaenda vizuri?
Mm.
Akasema dagaa zinaenda huku, huku biashara tulifanya lakini tusha hasa zinaenda.
Mm.
Pale pale mawazo yakabadilika
Yakabadilika kutoka kwenye kuku, nyama choma.
moja kwa moja kutoka kwenye kwa sababu niliona watu wanachoma choma wengi.
Mm.
Kuna watu pia wana hizi sana vikuku hivi, wanachoma wengi sana.
Mm.
Kwa hiyo dagaa nikatembea kweli nikakuta zipo, lakini zipo madukani.
Mm. Oh, wanauza madukani. Okay.
Sasa ukifikiria maduka ni mpaka wateja wawafate. Sasa mimi nakujaje na mbinu mbadala na mimi niweze kuuza dagaa zile?
Mm. Aha. Kwa ukawa unatafuta njia tofauti.
Njia ya kuja tofauti.
Mhm.
Ya kwanza nilikuja njia kwamba nitembeze. Yaani nitembeze kwa mguu.
Utembeze kwa mguu. Mm.
Nazunguka mtaa natembeza. Ila mzee yule akanipa wazo akasema au nichukue frame niweke. Ila mzee akanishauri hapana, usichukue frame.
Mm. Usichukue flame.
Yeah.
Mm.
Unaweza kuchukua baskeli.
Ah, kwa akakushauri badala ya kuchukua flame uchukue baskeli.
Chukua baskeli. Na kama ukitaka baskeli mimi naweza kukutafutia. Pia huyo huyo mzee.
Yeye huyo mzee. Aha.
Au kama ukitaka pia ni ya kwangu pale nilikuwa naitumia ipo nyumbani.
Inaonekana alikuwa anakuelewa sana au kwa kuwa mnatoka sehemu moja na nini ilichangia pia.
Sijajua lakini Mungu pia alisaidia kukutana naye.
Mungu alisaidia.
Yeah.
Kwa akakwambia kama baskeli
Ipo nitakuuzia. Yeah. Hata kuniuzia pale mizunguko yangu yale kuna baskeli kubwa hizi. Hizi mwanita kama mnazijua baskeli makubwa yale.
Au wengine wanaita mkulima. Si, ehe.
Mkulima au mwanita anaitwa wengine.
Mm.
Kwa hiyo zile baskeli bwana kwa biashara yangu akasema hapana.
Mm.
Ikabidi nitafute baskeli ndogo
Mm.
ya kuanzia biashara.
Mhm.
Kwa hiyo siku sita.
Kwa ile uliona kubwa sana. Mm.
Siku sita. Sasa hapo ni mlolongo kabla sijajua bei ya dagaa.
Mm.
Sijajua kwa sababu nyumbani kule kule.
Mm.
Kwa hiyo mazingira ya Mwanza wanajua dagaa wengi, watu wa huku wanajua wanatoka Mwanza.
Ah, kwa dagaa wanatokea Mwanza.
Watu wengi wanajua huku dagaa wanatokea Mwanza.
Ehe. Aha.
Yaani wakimuuliza dagaa wanajua wanatoka Mwanza, dagaa wa Mwanza.
Dagaa wa Mwanza, ila kumbe wanaweza wakawa wanatoka maeneo mengine.
Kwa hiyo dagaa wanatoka maeneo mbalimbali kwa sababu Ziwa Victoria limegawanyika mikoa mitatu ya Tanzania.
Mm. Ya Tanzania. Mm.
Kuna mkoa wa Mara ambao ni chanzo cha mto Mara, unamwaga maji Ziwa Victoria, inaingia Mwanza, kuna Bukoba.
Mm. Mm. Mhm.
Ya, kwa hiyo maeneo yote hayo dagaa wanapatikana.
Okay.
Ya. Kwa hiyo na mimi pia shughuli hizo nishaifanya baada ya kuhitimu form 4.
Mm.
Nilikuwa sio nauza, nilikuwa navua.
Uko unavua kabisa.
Pia ni kuvua nishavua pia.
Eh. Aha. Kwa hiyo ikawa ina urahisi fulani.
Ina urahisi alivyosema dagaa, kwa hiyo njia ya kupatikana nikakumbuka nyumbani, kumbe naweza nikawapata. Ila bei ndo sijajua.
Mm. Hujui. Mhm.
Usafirishaji sijui.
Si hujui. Mhm.
Tuliobaki basi tulibaki na rafiki yangu.
Mm.
Alikuwa yupo anaitwa.
Kwa kipindi hicho mnafanya hiyo michakato, upo hapa hapa baada ya kumaliza.
Nipo hapa tumeshahitimu sasa.
Upo hapa hapo maeneo ya chuoni kwenu.
Niko maana ya chuoni.
Mhm.
Yeah.
Tuna rafiki yangu. Mimi nikamwambia mimi nabaki.
Yeye akataka kuondoka.
Tunaenda nyumbani kufanya nini? Tumeshamaliza chuo. Yeye akasema mimi niende nyumbani. Pale nyumbani kuna trekta mzee analo, naenda kufanya kuendesha trekta.
Nyumbani kwao sasa. Wewe sijui kuna nini.
Nyumbani nikirudi pale ni uvuvi. Sasa sana kuvua. Sasa mimi nataka nibadilishe mazingira.
Okay. Okay.
Yeah. Akasema hapana, tusiondoke. Mimi nikamkataza. Tubaki tufanye biashara ya dagaa. Akasema bwana mimi hapa sijajipanga. Nilicho nacho kiasi ni kidogo cha kwanza. Akasema hebu ngoja kwanza tuulize bei ikoje. Uzuri dadangu yuko kule Mwanza, yupo. Penye Musoma watu wapo. Ila Bukoba ndio sikuwa na mtu yoyote yule pale.
Okay.
Kwa nikafanya mawasiliano. Mara kwanza nilianza soko kuu la Mwanza. Nikamwagiza dadangu, nikamuomba kwenda kuniulizia. Kwenda akauliza, akakutana na mama mmoja anaitwa Mama Salma. Yeah. Fika pale akauliza bei ya dagaa ni kiasi gani. Tumeanza dagaa zikiwa juu. Kupiga bei ni kama laki, mara kwanza 280,000, 290,000, 300,000.
Hiyo gunia au Gunia, okay.
Hiyo gunia. Dimu 10. Nilipomshirikisha mwenzangu akasema ndugu yangu hapa haiwezekani. Mimi siwezi nikabaki. Akasema kama huwezi kubaki hawezi akanikwamisha mimi.
Wewe ushaamua ubaki.
Kila mtu ana malengo yake. Yeye aliamua kwamba aenda kufanya shughuli zake karibu na nyumbani. Kama sio kwao basi karibu na nyumbani kwao. Nikasema basi nitabaki.
Okay.
Ya, kwa hiyo mazingira ya Mzumbe nikaona mazingira hapa ni ya msimu tu. Kwa nikaamua kuhama kutoka Mzumbe kutafuta sehemu nyingine ya kukaa.
Kwa maana kwa kuwa ni ile inategemea wanafunzi tu.
Wanafunzi tu, ili kusudi nikikaa umbali ya nitapata na watu wengine ambao sio wanafunzi, hata kama wameondoka biashara itakuwa ni himilivu.
Yani wateja hawatakuwa wanafunzi peke yake. Kwa hiyo ukaamua utoke nje ya mji kidogo.
Nitoke nje ya mji kidogo. Kwa hiyo nilifanya kazi ile kuuliza bei siku ya pili. Ilikuwa 280,000 ya kwanza. Kupiga simu imefika dagaa zimepanda kutoka 280,000, 290,000 mpaka 320,000, 340,000 na 30.
Hapo bado hujaanza.
Sijaanza hapo. Hapo sijaanza.
Uliuliza mara ya kwanza ikawa hiyo 200,000 maximum 300,000.
300,000.
Baadaye unauliza inakuwa 320,000.
320,000.
Hiyo ilikuwa ni baada ya muda gani wewe kuhitimu? Ilikuwa kama mwezi wa ngapi?
Ilikuwa ni mwezi wa 8.
Umemaliza mwezi wa 7.
Mwezi wa 7 mwishoni mwezi wa 8 tunaanza.
Aha, okay.
Process zote ni mwezi wa 7 mwezi wa 8. Tulipoanza mwezi wa 8 hizo process sasa. Basi bei zikawa zimepanda zaidi tena.
Ikawa 320,000.
320,000, 330,000, 300,000 mpaka 400,000. Dagaa wazuri. Mwenzangu akakataa, akasema hapa sio. Nikasema basi kama ni hivyo tuungane. Kwa sababu nacho kidogo na mimi nacho kidogo. Tuchukue junia hili moja tugawane, wewe uchukue nusu mimi nusu, tusambaze kwanza. Ila yeye akasita, akasema biashara nzuri ni ile kila mtu ana chake,
Hakutaka mambo ya kushirikiana.
Kushirikiana hakutaka.
Na kipindi hicho una mtaji wa kiasi gani?
Hapo na laki mbaki 360,000, hiyo baada ya 400,000 na kama 360,000.
Kwenye ile ambayo ulikusanya kwenye mahindi kule.
Nikusanya nyingine nilikuwa nayo kidogo kama 400,000 kama na 50 hivi. Lakini ambayo nilitenga kama 360,000.
Okay.
Basi tuungane tufanye biashara. Mimi alisema na 150,000.
Yeah.
Sio mbaya, akakataa.
Akagoma kushirikiana.
Bei ya pili ilivyokuja tumeambiwa siku ya pili, akasema haiwezekani. Mimi inabidi nifunge mizigo niende nyumbani.
Aondoke.
Akasema sawa. Mimi nikaondoka. Akasema isiwe kesi, nikaagiza debe 9. Debe 9 kwa 320, debe 9 umepewa 30 kama una 290,000.
Debe 9. Gunia zima lina debe ngapi?
Debe 10.
Akao kama uzipunguze.
Nipunguze angalau nipate nianze na mimi.
Iendane na ile fedha ulionayo.
Nilionayo na nianze Kuzungusha tuone inapatikana.
Uanze kuzungusha.
Hapa bado safiri hujajua bado shilingi ngapi.
Wa kutoa kule kuileta.
Kuleta. Kwa hiyo mama na hanijui, nizunganishwe tu na dada, basi akaweza kaondoka. Akaenda shughuli zake. Basi kuulizia pale, yeye akanitafutia usafiri wa magari ya kusafirisha mizigo. Mara ya kwanza wakati anafanya process ya kutafuta magari ya mizigo, rafiki yangu akawa ameongea na mama yake.
Rafiki yako yule alioondoka.
Anataka aondoke, amefunga mizigo. Akamuuliza rafiki yako anarudi nyumbani? Akasema harudi nyumbani.
Anamuuliza sasa
Mama yake anamuuliza kama harudi na wewe hutakiwi urudi.
Mamake anamkatalia.
Hautakiwi urudi.
Aha. Okay.
Tayari nimeshaagiza mzigo na hela nimeshatuma. Anakimbia, akanikimbilia, akanitafuta, bwana niombe na mimi kama na nusu hapa nichukue nusu nianze.
Anaye anataka sasa yeye uagize kwa mama kashagoma.
Shagoma na sirudi nyumbani. Basi mimi sikukataa, nikabidi nitafute tena yule mama achukue nusu ya mzigo. Achukua debe 5, tukatuma hela zikachukuliwa zikapandishwa kwenye gari. Nikapokea, zilifika gari ya mzigo tukapokea, tukapokelea lino, basi shughuli ya usambazaji zikaanza. Ndo hatua ilivyoanzia pale. Mwanzoni wakati naingia biashara nikajua faida, yani ukichukua junia la kiasi fulani faida ni vile vile.
Aha.
Lakini tofauti.
Nusu kwa nusu, yani ulijua ukichukua 300,000 unapata 600,000.
Nilijua kama nusu 300,000 600,000.
Mm.
Lakini haikuwa vile.
Aha.
Biashara haikuwa vile.
Mm.
Tukaanza kujifunza hapo. Tukaambiwa mkiuza kwa bei fulani hamwendi.
Mm.
Kwa hiyo kule kule watupangia bei. Bei mkiuza 10,000 hamtoboi.
Mm.
Mtaka ile mwanze kuuza mpate lazima mwanze 14, 13, 10 na ngapi kwa kilo.
Mm.
Ndio wageni sasa tumie biashara. Ila wapo watu wanauza madukani. Tulianza, tulijipanga, tukazungusha kila mtu kivyake, tukikutana, bwana vipi hali kunaenda vizuri huku bwana vizuri. Kwa hiyo kwa muda mchache sana, nilichukua kama siku 5 nishamaliza mzigo.
Aha, yani ile debe 9 zikakaa siku 5 zikaisha.
Leo 9 zikaisha.
Mm. Na faida ikawepo kabisa.
Faida ikawepo.
Mm.
Kwa hiyo ikanipa moyo wa kupambana. Ndio ni hapo nilipoanzia.
Hapo kipindi hicho baskeli huna au ulikuwa ushapata?
Baskeli nilikuwa nayo. Nilikuwa nayo, sikuwa natenga.
Au ulikuwa unatenga? Sasa ulikuwa una
Nilikuwa nafunga tu kwenye kamfuko kwenye baskeli natembeza.
kwa lile tenga ambalo lipo pale halikuwepo.
Alikuwepo.
Kwa unachukua lile gunia zima unaweka.
Hapana, napima kilo 7 7. Nafunga kwenye mfuko naanza kuzunguka.
Ah.
Wakiisha nafuata tena.
Kwa
Nilivyoanza.
kama umeshaenda kilomita nyingi alafu zimeisha inabidi urudi tena uzi.
Rudi tena au uachie maagizo kwamba kesho nitaleta au nitaleta jioni.
Ah.
Yeah.
Okay. Changamoto kubwa ni zipi ambazo umekutana nazo hasa ukizingatia unazungusha kwa baskeli?
Kwa baskeli changamoto kubwa sana sana labda baskeli labda kuharibikia njiani.
Labda pancha.
Pancha, beti nitafute tena fundi, rudi tena uzibe.
Aha.
Ya, maana vifaa huwa unaacha nyumbani. Unaweza ukatembea vifaa muda wote.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndio tulivyoanza, changamoto ni nyingi katika usambazaji.
Mm.
Kama hivyo. Ila si kama nilivyokuambia, mimi wakati wote nafanya biashara.
Mm.
Iwe ni mvua, iwe ni jua, mimi nafanya.
Mm. Unafanya. Na pale tuliona unaonyesha ile, mlituonyesha ile unavaa ile turubali lako wakati wa mvua na jua. Labda ukiangalia ni wakati gani ulikutana na changamoto kubwa ukasema hii labda kwenye hiyo umesema labda baskeli kuharibika, ni kitu gani ambao umewahi kukutana nacho kwenye sasa kwenye mishemishe zako?
Biashara zipo, yani kitu ambacho pia kilikuwepo kigumu ni wakati wa mvua.
Mm. Mm.
Wakati wa mvua dagaa huwa wanasumbua sana.
Mm.
Ya, kwa sababu kule umeunganika na watu ambao pia wajui. Maana nilienda kama miezi kama 4 nafanya biashara na yule mama wa Mwanza. Baadaye
Yeye kumwagizisha. Mimi nazungumzia, naulizia.
nataka kwanza nitoke huko.
Aha, okay.
Baadaye pale nikamhama.
Ukamhama.
Baada ya kujua sasa kwa kijana wangu yupo alikuwa anafanya biashara ya uvuvi.
Mm.
Unajua biashara ukichukua kwa mtu wa ukiwa maana ukiwa sasa mtu wa pili au wa tatu, biashara faida yake huwa hiyo ni vizuri.
Mm. Inashuka.
Nitakuwa utoke kama mzigo unatoka mkulima unachukua mzigo.
Itoke moja kwa moja uje kwa. Mm.
Kwa hiyo mimi mzee wangu akanishauri kwamba kuna mjukuu wangu yupo anafanya biashara hiyo, anavua.
Mvuvi kabisa, ukaunganishwa na mvuvi.
Ni mvuvi. Kwa hiyo ni kijana wa kakangu. Biashara anafanya. Kwa hiyo akaniunganisha, ndo akaniunganisha watu wa Bukoba rasmi. Ndo nikahama sasa kuchukua soko la Mwanza, nikahamia visiwani, kuchukua ziwani moja kwa moja.
Mm. Aha, kwa ukaacha kuchukua kwenye soko la mwanzo ukahamia visiwani.
Visiwani. Na mimi nachukua moja kwa kutoka tu ziwani, kuna mtu anachukua naanika, anachukua mimi mzigo pale pale.
Mhm. Mhm.
Tayari niko nishapiga hatua, pia nimeanza kukua.
Okay.
Kwa changamoto ambazo zinakuja kubwa sana zaidi ya hizo ni wakati wa mvua.
Mm. Mm.
Wakati wa mvua dagaa huwa Uanikaji wake ni mgumu sana kwa sababu hawakauki. Wanaweza kaa siku mbili hawajapata jua. Kwa hiyo ni changamoto. Au wengine wanakuja na harufu
Wanakotoka kule.
na kutoka kule. Sasa mzigo sikujua, mtu anakufungia mzigo, vipi uko safi? Mzigo uko vizuri, kumbe mzigo mbaya kwa sababu hajakauka baada ya siku moja najua mpaka siku mbili.
Mbaya.
Nakuja na changamoto ya harufu kweli kweli. Ulivyofika mara ya kwanza mpaka unataka kulia, jamani, nitauza kweli dagaa hizi? Hela yangu itatoka, unalia bora hela yako itoke. Iko faida. Lakini nashukuru watu wa huku wao hawaja, yani hata kama watakuwa ni wabaya, wao Mungu kweli anasaidia. Wao wanakula tu.
Wanakula kwa bei ile ile au kuna wakati inakubidi upunguze?
Wa bei ile ile, lakini bila wafanya fewela anakula. Ni tofauti na watu, maana sisi tuko ziwani moja, yani tuko mgodini, yani kutoka ziwani dagaa kama la wali. Yeah. Changamoto ni hiyo. Ya pili ni dagaa hawaeleweki, yani wao unaweza kuambia kesho ni 15,000.
Bei ya jumla hiyo.
Ukaambia 15,000 kesho. Ikipita baada ya siku mbili ukaambiwa ni 30,000, usishangae.
Yaani bei yake haitabiriki.
Haitabiriki. Yaani biashara ambayo haieleweki, yani bei. Kwa hiyo mwezi huu anakuambia ni siku, yani siku mbili tu washa change. Wakawa wameshuka, umechukua bei juu, wakaja kushuka.
Kulingana tu wamevuaje labda siku hiyo.
Yani pale kule inategemea na hali ya hewa inavyoenda. Hali ya hewa inavyoenda, na ikiwa upepo kwa kupuliza sana, dagaa kukosekana.
Okay.
Ya, kwa hiyo ni changamoto ya hali ya hewa dagaa ndo wanavyotembea nazo.
Sasa tuzungumzie kwenye ule mchakato wa kutoka kwa hiyo baskeli yako unaenda labda huku unaenda kule. Haijatokea changamoto kubwa ambao unasema hii changamoto yani Mungu wangu? Labda kuna ile unaweza kukuta labda mvua imenyesha mzigo umelowana wote, haijai kutokea, au pancha au ukashindwa kuendelea au hivyo.
Changamoto kwa mzigo kufanya kusambaza katika mambo ya mvua ni kwa sababu tayari kama nafanya nilikaa nikatafakari kama nafanya kazi wakati wa mvua, wakati wa jua, kwa nini sifanye kazi hata wakati wa mvua?
Au ukajiuliza hilo swali.
Maana kuna watu ambao pia wakati wa mvua huwa hawatoki ndani. Kwa sababu kizazi hiki cha saizi wanataka kila kitu wanapata nyumbani. Kwa hiyo nikabidi nikae ni wazi, nitafanyaje? Ikabidi nitafute vazi sasa la kusambaza kwenye mvua, ila wateja wangu hata wakiwepo sasa, hata kwenye mvua napiga simu napeleka mzigo.
Unampelekea.
Kwa hiyo nika design ile vazi, ile koti langu ile pale.
Ndio kama uwe na lile koti lako lile. Okay.
Ehe.
Sawa. Na sasa aina ya barabara ambazo udongo unanata sana, hata kutembea kwa mguu wenyewe changamoto.
Barabara
Sasa baskeli vipi?
changamoto basi, kwa kweli ni changamoto sana barabara zetu. Bado barabara hizi za wilayani hizi, bado kata halmashauri, bado changamoto nyingi. Kwa hiyo tunapita hivyo kwa tope, kama mvua ya mwaka jana ilikuwa changamoto sana. Lakini kwa sababu nimeshaamua kufanya kazi ile tayari nimeamua. Kwa hiyo mimi sioni kama ni changamoto kwangu. Mimi changamoto naitumia kama advantage kwa sababu ni watu ambao hawatoki ndani, kwa sababu wakati wa mvua inabidi watakupigia simu tu uende au upite kuwaona.
Okay.
Ehe.
Sasa kitu unachokifanya kinahitaji uthubutu, jitihada kubwa. Ni kipi kinakupa hamasa ya kuendelea?
Hamasa bwana. Hamasa ya sababu inatawala uthubutu mkubwa. Yaani kabla ya hapo kote, kitu ambacho sitakuja kusahau katika biashara hii ni mwaka jana mwezi wa 6 tarehe 3.
Mwaka jana mwezi wa 6.
Niliagiza mzigo wa kilo moja na pointi milioni moja na kitu.
Uliagiza mzigo wa zaidi ya milioni 1.
Niliagiza moja na kitu nimeagiza. Bahati mbaya usafiri ukadondoka ambao ulitoka visiwani na kuja Mwanza.
Usafiri, gari ilikuwa inabeba huo mzigo.
Sio gari, ni kwa sababu ukishachukua kisiwani natumia maboti, mameli. Boti kadondoka.
Ikazama manake.
Kazama na mzigo.
Mzigo wa zaidi ya milioni 1.
Na kitu. Kwa sababu umeagiza mzigo sasa usambaze, umebaki kidogo usambaze huko. Napigiwa simu asubuhi, bwana mzigo umepokea? Sawa bwana, boti haijaonekana Mwanza. Wapokeaji. Vipi hali? Bwana boti haijaonekana. Boti kapiga simu Bukoba, boti imezama. Hapo ulijisikia mpaka moyo unachanika wenyewe. Hapo ndo hapo unajiuliza kwamba unaanza kutafuta kitu kwa nguvu kubwa kwa miaka mingi sana, lakini ukaja ukadondoka kwa muda mchache sana. Ulikokuwa umefika ni mbali, lakini Rudi mwanzo.
Ukarudishwa nyuma.
Sio mimi tu, ni wengi ambao tulidondoka, wengi pia nakuta zaidi ya milioni 3, milioni 4. Sasa
Kwa ulikuwa umeshafanya kazi, umefikisha hadi level hiyo ya mtaji, afu ikatokea imezama.
sasa
Ulifanyaje?
kwanza nilipata simu hiyo, nilizunguka, nilikuwa tu maeneo ya Mzumbe, nikazunguka, nikachoka, nikarudi kulala. Kwa jua kali, joto la Morogoro nalijua Kabidi nijifunike shuka. Nikaenda kulala tu kwanza.
Kwa stress.
Maana nimeanza biashara, sina mtaji wa baba wala mama wala dada wala shangazi wala mtu yeyote yule.
Umepambana mwenyewe.
Na hakuna mtu ambaye anajua ni mtaji nimetoa wapi. Umenielewa? Kwa hiyo wazazi pia nilishindwa nifanyeje. Sasa hapo ndio nilifanya sasa nitumie akili.
Aha.
Ibidi nirudi sasa kwenye familia, niwaeleze kilichonitokea.
Ukabidi urudi nyumbani sasa kuwapigia simu.
Sikurudi, nipige simu sasa, hapo ndo kurudi nyumbani.
Yaani uwapigie simu
Bwana mimi 1 2 3 hivi. Na tayari hapo tayari nishapiga hatua, tayari nilikuwa na vijana kama wawili nimeshawaleta.
wakukusaidia.
Wakusaidia, wakanisaidia kuzunguka hapa na pale.
Kwa kumbe ulikuwa umeshaenda kidogo.
Nikashaenda kidogo. Sasa nitafanyaje? Basi ndo familia tena ikanishika mkono na akiba nilibaki nayo, nikaanza tena safari. Safari sikuagiza, nikabidi nichukue moja kwa moja masoko makuu haya, pia kuna watu tunafahamiana. Wakati niko safarini kufuata mzigo tena masoko makuu, nikapata ajali. Yaani mtu kupoteza mzigo Siku moja siku mbili nimepata hela ya kuagiza mzigo mwingine, nimesapotiwa na wazazi, familia yangu mimi naishukuru pia. Iliweza kunielewa.
Wakakutumia kiasi.
Nikatumia kiasi, nikajiunga na za kwangu, nikaenda kufuata mzigo mwingine. Wakati nafuata niko njiani tukapata ajali tena.
Mkapata ajali.
Changamoto ambayo nilipitia mwaka huo sitakuja kuisahau. Nimetoka nikatoka salama, niliumia upande wa bega kidogo sana, ila
Kwa ilikuwa ni gari li.
ilikuwa bajaji ikapinduka.
Aha.
Kwa ilikuwa changamoto hiyo. Baadaye tukatoka, nikachukua mzigo nikarudi. Akiba imebaki nayo nyingine.
Kwa hata kama mlipinduka haikuwa maumivu makali ya ku
Mimi niliumia, ila wenzangu waliumia sana ile hospitalini, ila mimi niliumia upande kidogo. Yeah.
kidogo au uli balance tu.
Nilibalance, niliumia, nikajitahidi kwa sababu nafuata mzigo sasa, maybe nifuate. Nikarudi nyumbani, nikajifanya process tena ya kuagiza mzigo mwingine. Ule nilichukua tena nikaagiza. Kuagiza tena nikapata changamoto, mzigo nikasafisha kwenye gari la mizigo, wakati mzigo unakuja gari ikapata tena ajali katika chuma
Mzigo wakati unakuja.
wakati unakuja tena.
Aha.
Kwa hiyo ni ajali ambazo ziliandamana sana. Kwa hiyo changamoto hizo zikanipa tena ukomavu wa kupambana.
Kwa ina maana kama haya yote yasingetokea, saa ingine usingekuwa kwenye baskeli sasa hivi. Okay.
Okay. Kwa hiyo bado tunaenda kupambana.
Kipi sasa kinakupa hamasa ya kuendelea?
Hamasa kinavyo hamasa, kwa sababu biashara unayozidi kufanya pia mafanikio unayaona. Huwezi ukafanya biashara ambayo ina mafanikio alafu ukawa na hamasa ya kufanya. Kwa hiyo ukiwa na hamasa pale unapopata kifaida kinakupata moyo tena, basi nifanye zaidi tena.
Uendelee kufanya. Na ukizingatia hauna shughuli nyingine.
Kama ni watu shughuli nyingine, kwa sababu ushamaliza masomo ufanye shughuli nyingine.
Okay, sasa vijana wengi huona aibu na kukata tamaa kufanya biashara ndogo ndogo. Wewe unawaambia nini? Unawashauri nini vijana?
Kiukweli uhalisia wa mtaani ndio uhalisia wa maisha zaidi.
Uhalisia wa mtaani.
Uhalisia wa mtaa ndio uhalisia wa maisha zaidi.
Sasa tunapozungumzia vijana wengi hapa, hasa wale wasomi, unakuta yeye ana degree au yupo chuo, anajiona yeye kwa kufanya vitu vidogo vidogo kama hivyo, kutembeza kwa baskeli kwake sio mambo yake.
Okay. Kiukweli hata watu wengi walinishangaa, ila wachache ambao wanajua mimi nimesoma. Maana ni wakati nimerudi mtaani inabidi nivue ule wanachuo sasa, nivae uhalisia wa mtaa, ni hata mavazi yenyewe yaendane na mavazi ya kazi. Yaani mavazi kwamba mimi na chuo hapana, inabidi nivue. Kwa hiyo niendane na watu wa uhalisia. Hata mtu akikuona jamaa hajasoma ni mtu. Kwa hiyo lakini wewe unajua. Ila wachache ambao wanajua ukielezea nimesoma, sema unasoma unafanya kazi hiyo. Ni ngumu sana.
Wewe uliwezaje?
Lakini mimi niwezaje? Niliamua tu kwa sababu ni kitu ambacho nilikipenda, alafu nilikiona kwamba kinaweza kunipa maono ya baadaye. Kwa sababu nilifika nikaongea na wafanyabiashara wengine kule masoko makubwa ya Kingalu. Wanasema kama biashara sisi tumefanya biashara hii na tunasomesha watoto, tuna nyumba tumejenga, tuna magari. Kwa hiyo wale pia wakanitia nini? Hamasa ya kufanya.
Hamasa.
Kwa hiyo mimi nikasema na mimi naweza, lakini nafanya mimi kwa mtindo wa kusambaza, kufikia wateja kwa urahisi. Kwa hiyo nilivyojua nataka kufanya nini na natakiwa niwe wapi, sitakaa nitegemee mtu akunipa pesa. Hakuna mtu ambaye atakuja anipe hela kwa umri huu.
Kwamba nimeshamaliza chuo, uombe mzazi naomba hela, na wakati nimekaa toka 2000 miaka kama 4 sijawahi kuona hela mzazi wala dada wala shangazi.
Kwa kaamua ili mambo ya degree mimi niachane nayo.
Kwanza niavue kwanza. Nafasi inapotoka basi nitaomba, kama nitafanikiwa nitaenda. Kama hamna basi niendelee kukomaa huku mtaani. Kwa hiyo pia ni watu ambao napenda kufuatilia watu ambao pia ni motivator sana, wale ambao wanaweza kuonyesha malengo. Fanya kitu fulani, wala usiogope, fanya. Yeah, wale motivator sana wapo. Kuna John Ndauka yule mzee, ni mfuatiliaji mzuri kama mnapenda mtandao. Kuna Chief Goodlove, ni watu wanamuona kama mnafuatilia, ni mtu ambaye anatoa hamasa kwa vijana kwamba amkeni.
Kuna watu ulikuwa unawafuatilia wanakuhamasisha.
Nafuatilia, wanahamasisha pia vijana fanyeni. Kuna Prophet Julius Kilawa, ni mtu ambaye ni watu ambao wanaona kwamba vijana kuna muda tutakao tuamke, tusiwe tuna malengo kwamba nimesoma tu. Kuna nyakati zitakuja wanetu wataishije? Kwa maisha ya baadaye lazima uandae wewe. Unaweza serikali itakusaidia, ni ngumu.
Okay.
Yeah, kwa hiyo hicho ambacho nivue nianze kupambana kufikia malengo ambayo nataka kufikia.
Unahisi elimu ulioipata imekusaidia nini kwenye hicho unachokifanya?
Elimu imenisaidia kwa sababu imenipa nafasi ya kufika sehemu ambayo nipo. Kwa sababu isingekuwa elimu pengine nisingekuwa naishi Morogoro.
Kwa hiyo elimu kwa namna moja imekusaidia kukutoa ulipokuwa.
Elimu imenisaidia kutoka sehemu nyingine. Imenivusha, nimetoka Musoma, nimeelekea mpaka Njombe. Toka Njombe nimekuja Morogoro kwa sababu ya elimu. Kwa hiyo imenifanya niishi sehemu niliyopo kwa sababu imenikutanisha na watu ambao sikuwa sijuani nao. Yeah, inaweza kusema kwamba imenisaidia nini, labda nimesoma, degree yangu imenisaidia nini? Hapana. Safari ulikotoka mpaka ulikokuja kuona mazingira mapya. Imenipa mazingira mapya, nimejifunza kutoka mazingira mapya, kulingana na mazingira mapya,
Umeadopt.
lazima utukubali nature, uwezo kukataa nature ya mazingira. Kwa hiyo mazingira yamenikubali na mimi nifanye kazi.
Maana kuna kijana mwingine akiona ili aone elimu imemsaidia ni mpaka pale ambapo atapata labda kazi kupitia alichosomea au kwa namna nyingine tofauti.
Yeah.
Sio kwamba kuona tu alikuwa kijijini kwao akapata fursa ya kuondoka akafika sehemu ambayo atakutana na watu wanaotoka maeneo tofauti tofauti ya Tanzania au duniani.
Na watu waliopo.
Yeye kwake haioni kama fursa ambayo itamfungulia njia zingine.
Kama fursa, fursa ni mazingira, nature hiyo.
Kuna maoni gani kuhusu mfumo wetu wa elimu na hasa tukizungumzia changamoto ya ajira?
Changamoto ajira bado itakuwa ni tatizo, na sio kwamba ni nchi hii tu. Changamoto ya ajira ni nchi nyingi sana ambayo zinapitia changamoto hii, sio tu Tanzania. Sasa ni watu tuweze kubadilika. Tusisome kwa ajili ya ajira, kwa sababu tusisome kwa ajili ya ajira.
Tusisome kwa ajili ya ajira, naomba usisitize hapo.
Tusisome kwa ajili ya ajira.
Ya ajira.
Ila kama utapata ajira ni nzuri pia. Hakuna mfanyakazi wote wa serikali ambaye ni tajiri duniani. Hakuna mfanyakazi yoyote ambaye ni tajiri.
Hakuna mfanyakazi ambaye ni tajiri.
Hakuna. Ila mtu anayejiajiri na kutengeneza mifumo yake ya kiuchumi ndio tajiri.
Ila vijana hatuamini hilo.
Kwa hiyo lazima watu tubadilike kwanza, ideology yetu kwanza. Kutoa na mawazo ya kujiajiri. Tutengeneze mifumo ambayo inaweza kutuletea sasa uwanja wa sisi tuwe waajiri wa watu wengine.
Tutengeneze fursa zaidi.
Tuwe fursa. Kwa sababu ukiajiriwa, zipo pale kanuni kwamba ukiajiriwa lazima pia ujue kwamba muda wako unaliwa, lazima ujue maana muda ni mali. Kuna muda natakuwa ni mtegemezi, mara bila yule mtu huwezi ukaishi.
Kama ukipewa fursa ya kubadilisha au kuboresha kitu chochote kwenye mfumo wetu wa elimu, ungefanya nini?
Mfumo wetu wa elimu naona yani ingekuwa na kipaumbele sasa saizi kwa sasa tuwe na mfumo ambao ni rafiki kwa watu, ambao kama ni level ya elimu ipewe hamasa sana elimu ya form 4.
Elimu ya form 4 ndio ya.
Kama elimu ya form 4 na vyuo vya kati ambao ni vyuo vya ufundi.
Na hivyo kwa mambo ya degree unashauri yasiwepo.
Yaani mtu akishapata sasa elimu mama ya form 4 na elimu ya ufundi ndani, yani vyuo vya kati, degree iwe ni option kwamba mtu aende kujiendeleza,
Optional. Kwa yani unamaanisha kwamba mtu kijana alazimishwe au yeye ni lazima kupata elimu ya form 4 na elimu ya kati.
alazimishwe ya form 4 ya elimu ya kati.
Sasa kama atataka kwenda Ya ujuzi.
Ya ujuzi. Elimu ya kati iwe elimu ya ujuzi, sio elimu ya nadharia kama ilivyo degree.
Kama degree. Okay.
Maana degree ni universal, hujui unasomea, lakini elimu ya kati ile pale ni elimu ambayo mtu anasomea. Kama ni biashara asome akafanya biashara. Kama ni ufugaji asome, kuna mifugo. Kuna maeneo mengi akafuge. Kama ni kilimo asome field ya kilimo. Kwa sababu unapoendelea kuzalisha watu ambao pia wanakuwa ni watu ambao hawana kazi katika jamii. Kwa mfano unaona bado vyuo vinatoa watu wa elimu. Na kuna watu wa elimu wapo mtaani, watu wengi sana ambao wamesomea elimu ile ile bado unaendelea kuzalisha. Na wakati ajira hamna, kwa nini unaendelea kuzalisha? Kwa hiyo pia serikali iwe na mtazamo kwamba ione ni wapi kuna gap, kama ni mambo ya technology, basi force watu waangalie, kwa sababu dunia inabadilika.
Kwa mfano mtu unakuta anasoma computer science degree, ila ukiangalia background yake elimu amesoma sent nini, amesoma hizi shule zetu za kata, kompyuta mnafundishwa kwa kuchora, anafika hadi form 6 hajui masuala ya kompyuta, alafu anafika degree asome computer science.
Kayumba tu ya kuchora, kompyuta, anakuja chuo anakusoma kompyuta, umenielewa?
Kwa hiyo tutakuwa tunamtengeneza mtu wa average
Ambayo yani yeye amedonoa donoa, amedonoa, yani hajakamilika.
atafanya mambo ya kawaida, amedonoa donoa. Okay.
Kwa hiyo serikali ikiwekeza nguvu nyingi katika vyuo vya kati, yani mtu atoke pale ameshaiva. Kama ni mkulima, ni mkulima kweli shamba, mashamba. Kama ni mfanyabiashara au anajifunza pale pale biashara, umenielewa? Akiwa katika elimu ya kati. Huku degree iwe option, kwa sababu tunatumia miaka mingi sana na watu wanakuja miaka mingi wanayotumia kuja kufikia huku, na anakuja kulinganisha na hela alizotumia na ajira hana.
Okay.
Maana watu tunakuja tunaugua ugonjwa wa akili.
Tunaugua ugonjwa wa akili, stress nyingi.
Kiukweli stress nyingi
Uelewi. Hata ulichosoma darasani hauwezi kukifanya mwenyewe.
wewe kufanya mwenyewe, umenielewa?
Okay.
Mimi kuna jamaa mmoja wakati nasoma aliwahi kunichekesha, akaniambia wewe unasoma rekodi itakusaidia nini wewe katika maisha?
Aha. Kutunza kumbukumbu.
Mimi nasoma uchumi. Uchumi naenda ku apply hata kama sina kazi. Kesi siku moja alinikuta mtu ya rekodi nafanya biashara ya dagaa, akasema bwana una akili sana, ila yeye akaja kufuata vyeti kwenda kuomba ajira.
Yeah, akaenda kuombaji uchumi.
Lakini amesoma nini? Uchumi wa theory, sio practical. Kwa hiyo tuwekeze katika nguvu zetu za kati, yaani vyuo vya kati. Huku kuwa option, mtu ana uwezo akasome degree, ana uwezo akasome masters, umenielewa? Lakini vyuo vya kati vina umuhimu sana katika kujenga watu misingi ya kufanya kazi.
Kwa mfano nakupa fursa hapa uongee na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa labda, au uongee na waziri wa elimu, au uongee na waziri wa Wizara ya Vijana ndugu Ridhiwani Kikwete, utamwambia nini kuhusu elimu yetu?
Kiukweli ni mambo mengi pia nitakuwa yafanyiwe mabadiliko. Mambo mengi sana. Mambo mengi pale nitakayofanya mabadiliko sana. Kwa sababu wanachotulisha ndicho kinachotufanya tunakuwa wavivu na sisi kufikiri.
Wanachotulisha wanatufanya tuwe wavivu kufikiri.
Kwanza wangae wafikirie ile level ya form 5 na form 6 ina umuhimu gani kwetu?
Kwa elimu ya form 5 na form 6 haitusaidii chochote.
Na form 6. Yaani ile level ya form 5 na form 6 ni bora wangeifanya iwe vyuo vya kati.
Yaani mtu akitoka form 4 anaenda chuo cha kati badala ya kwenda form 5.
Basi. Na wasiendelee kuzalisha watu ambao hawana matumizi katika serikali. Kama haina matumizi na watu wao, isiendelee kuzalisha.
Tunaona wale umoja wa walimu ambao hawana ajira wakatoka pale wanadai mambo yao.
Wanadai, umenielewa? Kwa hiyo ukiendelea kuzalisha watu ambao hawana impact katika serikali, inakuwa ni changamoto baadaye. Ambao changamoto vijana ambao pia tutaendelea kubeti.
Betting na sasa hivi imekuwa ni
Tutaendelea kubeti na tujui beti hii itatufikisha wapi. Na kisha tunapoteza. Ukiweka unatafuta kwa shida afu unaona kubeti, kwa sababu ni mfumo wa elimu yetu iliyotutengenezea. Lakini tukiwekeza nguvu nyingi zile form 4 na form 6 tulifanya kama vyuo vya kati vyote na viwe vina work out na itatoa matokeo mazuri sana, ambayo hata kwa vijana akitoka pale ameshaiva anaingia kufanya, ana umri mdogo kwanza,
Okay.
Shughuli za biashara, shughuli za kilimo, shughuli za uvuvi, shughuli za, anajua ana umri mdogo atafanya kazi.
Okay. Sasa turudi sasa kwenye biashara yako. Unaiona wapi biashara yako na wewe mwenyewe miaka michache ijayo?
Biashara naamini ni nzuri, licha ya kuwa na changamoto na hapa na pale, ila lazima malengo ambayo nimeweka natamani niyafikie. Kutoka katika biashara hizi ndogo kama nilivyoanza mdogo mdogo, sasa hizi kidogo nimekuwa, ninachukua baada ya debe 9 zile nilivyoanza nazo, sasa zaidi ya debe 9 ni junia nachukua. Kwa hiyo nashukuru Mungu pia zaidi ya mwezi junia shafika kadhaa, sio tu zile debe 9 ambazo nimeanza nazo. Kuna mimi ninavyopiga hatua najifunza, na mimi natamani kukua zaidi ya pale nilipoanza. Ndio matamanio yangu.
Kwa unatamani siku moja uwe labda unaleta kwa malori au
Yani na mimi sasa niwe nachukua na malori nasambaza mikoani.
Aha.
Hata kama nitapata ajira, ila biashara hii siwezi nikaiacha.
Okay.
Lazima na mimi natamani sana.
Mafanikio kwako yana tafsiri gani?
Mafanikio siku zote yanatafasiri ni
Kwako binafsi.
mafanikio ni kujifunza.
Mafanikio ni kujifunza.
Mafanikio ni kujifunza, na mafanikio pia ni matamanio ya kufikia lengo ambalo niliyotimiza. Maana ukitimiza lengo la kwanza huishi pale. Maana matamanio ni tamaa. Mafanikio ni tamaa.
Mafanikio ni tamaa. Unaamini kufikia, mtu anaweza akafikia mafanikio?
Hapana. Mafanikio ni tamaa. Unaweza ukafikia malengo kwamba hapa natamani ninunue gari V8, ukanunua. Lakini bado tamaa haiishi. Kwa mafanikio ni tamaa.
Okay.
Unaweza nikatamani kwamba nifikie niwe na malori moja, lakini hapana. Mbona bado?
Ukifikia lori moja unatamani zaidi.
Mbona bado? Kwa mafanikio ni tamaa. Kwa hiyo tamaa siku zote haiishi. Yaani huwezi ukatamani, hapana. Kwa hiyo tamaa ya mafanikio ni ipo na itaendelea kuwepo.
Okay.
Mafanikio ni tamaa, na tamaa lazima kama unatamani, nitamani kwamba na mimi niwe na junia 3 nimezifikia. Natamani hivi kwa nini sio na 10? Umenielewa? Kwa hiyo katika biashara ni mafanikio utajifine kwa tamaa, na tamaa lazima unavyotimiza tamaa ya kwanza ni malengo hayo. Kwa hiyo tamaa unaingiza katika malengo mlioweka. Kwa hiyo malengo yanaingiza kwenye tamaa. Kwa hiyo ikiwa natamani kwamba nifikie ni lengo nililoweka, kwamba niwe na wateja, na wateja wangu niliwapataje? Nikiwa kila nikifikia mteja kwa siku nikawa nimeandika na nikifikia wateja 10 lazima niachie namba kila siku. Kwa hiyo kuna wakati sio mpaka nisambaze mtaani kila, na hapana. Kwa hiyo anafika akiwa na shida anapiga simu na huduma, kwa sababu kila siku kulikuwa na wateja wengi pia.
Unachukua namba zao za simu. Sawa, sasa tukiwa tunaenda kumalizia episode yetu ya leo. Tuzungumze sasa na kijana ambaye ni msomi, ni graduate wa chuo au yupo chuo au anatarajiwa kujiunga na chuo. Anajiona kwenye nafasi fulani. Kwa mfano yupo chuo labda anasomea engineering, anasomea computer science, anasomea human resource. Anajiona kwenye position kabla hata hajamaliza. Ushauri wako ni nini ukiangalia na changamoto ambazo umezipitia wewe mwenyewe binafsi baada ya kumaliza chuo? Ushauri wako ni upi?
Ushauri ni mwingi kwa vijana, maana tukiwa chuo tunajisahau. Tukiwa chuo, mwana chuo yote anaona kwamba amemaliza kila kitu. Kwa hiyo kuna party ambayo imejificha ambayo ni ya maisha ya halisia. Kwa maisha ya chuo sio halisia.
Kwa maisha yale ya chuo si uhalisia.
Maisha ya halisia ni uje uyaishi sasa rasmi. Ukija kuyaishi sasa ndio uweze wasema nature ikuchague. Ukubali nature kuchague na wewe uchague nature ili muweze kufanana na nature. Uweze kuwa na nature, ujifunze tamaa za mafanikio. Sio tamaa mbaya au tamaa za haraka. Zipo za haraka pia, ama shortcut, lakini na changamoto. Kila mafanikio yana changamoto zake.
Wewe ushawahi kupitia changamoto ukafikia hatua kukata tamaa?
Zilifika changamoto nikakata tamaa. Changamoto ile baada ya kuangusha mzigo, baada ya kupitia changamoto mbalimbali zile, Hatimaye pengine ningetoa uhai katika ajali, lakini sijakata tamaa. Ile tamaa ile ilipelekea mpaka nikaishia kubaya zaidi. Kwa vijana naweza kuwashauri, kuna tamaa zipo ambazo zinapelekea ukakata tamaa, ukaona labda elimu yako haikusaidii, elimu yako ni mbaya, ukaijiingia kwa tamaa za kupata pesa kwa haraka. Shughuli za kubetting hizi ni rahisi, lakini
Wewe uliwahi kujiingiza huko?
nishai kuingiza kubeti. Nilipoona sifanikiwi nilipunguza, maana ni ulevi. Yaani siku zote betting ni ulevi. Nimecheza na sifanikiwi, basi nikajipunguza.
Ilikuwa nini kilisababisha uingie huko?
Kilisababisha kwa sababu natumia nguvu kubwa kutafuta pesa. Maana pesa siku zote unavyotumia nguvu kubwa, yani energy kubwa kutafuta pesa ni energy. Pesa pia inaona. Na pesa ina macho. Haitaki vurugu wala kelele.
Okay.
Ikitaka kelele pale, kelele zake ni matumizi. Yaani pesa haitaki matumizi ya ajabu ajabu. Kwa kuna majibu ya ajabu ajabu lazima ikukimbie.
Kwa ilikuwaje sasa mpaka ukaona uingie kwenye hayo mambo?
Baada ya kuanguka kibiashara na changamoto zile zilizonikuta, ulivyozama, boti ilivyozama, alafu hakuna compensation yoyote ile.
Kwa vile mzigo ulivyozama.
Kwa sababu ni boti ambayo haikuwa na bima. Ni boti hazina bima, zachukua mizigo mikubwa, mzigo ukawa mzito, kazama kule tulipoambulia.
Na
Kwa hiyo nitarudije?
Kwa ilivyozama, Utarudije sasa?
Na mzigo, biashara ilikuwa ngumu, dagaa nazo kwamba hazikai katika level moja. Mara zimebadilika baada ya siku mbili zimeshakuwa hivi mara vile. Kwa hiyo nikaingia katika betting ile pale, nikakutana na jamaa mmoja akaniambia, bana una betting nzuri sana.
Akaisifia.
Sifia betting nzuri, ukipiga pesa unaona, ukiliwa unaona. Akacheza pale, mimi namwangalia kweli hivi akiliwa hivi. Akichezesha elfu mbili mbili zake, akasema 2000 huli kwa mapema. Ni Betway. Betway Aviator.
Aviator kindege hicho.
Kindege hicho bwana. Ni kizuri sana, lakini
Ehe. Kizuri kikiwa kinapaa vile.
wakati kinakukata maini ndio pale moyo unapasuka, hela yako imeisha pale.
Kindege.
Kwa hiyo jamani,
Kwa hiyo uliingia kwenye mambo ya vindege huko.
vindege tulikuwa 160,000, lakini kimekula zaidi ya milioni 3 na uchafu, na kimefilisi.
Wakakunyosha. Milioni 3.
Kimefilisi, kimefilisi, kimefilisi jamaa yangu huyo, kimefilisi.
Hiyo yote ni katika kuhangaika hata at least
Kuhangaika upate mtaji uweze kukua ufike huko, lakini betting sio nzuri. Amini ambacho kama mwanachuo umemaliza au unategemea kumaliza, amini au ulio nyumbani, amini kwamba unachokifanya kiamini, hata kama ni 10,000, tumia nguvu zako kubwa, kwa sababu energy yako unatumia, pesa itaonekana, kuliko kuamini katika betting ambayo unaipa nguvu kubwa alafu unachokipata hakionekani, unamfaidisha yule ambaye amekiweka.
Na vijana wengi tumejiingiza kwenye masuala hayo sana kwa sasa hivi.
Ya betting kwamba ni rahisi kupata pesa. Wewe unaambiwa 8,000 3,000, lakini amekula hela nyingi sana ambazo unaidharau ni 500 mia ngapi. Piga 500 yako unaona beti yako kila siku, alafu upate, unakuja kupata siku moja 8,000, alafu yeye amekula zaidi ya hiyo 8,000. Kwa hiyo ni hasara kubwa. Lazima ujikite sasa katika uhalisia. Energy yako ambayo unaitumia kutafuta pesa uiwekeze sasa matokeo yake hayo mazuri ambayo yanakufaidisha baadaye. Kwa hiyo pesa ina macho, haitaki kelele.
Okay. Kwa tuendelee kupambana kwa jasho letu, tusiamini kwenye betting,
Kwa jasho letu. Betting,
kwenye njia za shortcut, maana yake tupambane, tujitume ili kuweza kutengeneza maisha yetu.
Tusio wavivu kiasi hicho. Yaani tukiwa betting basi tutakuwa hata vijana wa Kitanzania tutakuwa ni watu ambao hatuna innovation. Hata elimu ya mazingira itakuwa haikusaidii. Hata yule ambaye ulimwacha umesema umefaulu wewe, umemwacha darasa la 7, atakuwa na uelewa zaidi kuzidi wewe.
Kwa sababu unataka shortcut.
Unataka shortcut kwa sababu utaona aibu kwamba kile nikianza yeye nianze moja nifanyie kama hivi nitafika. Hapana. Kwa hiyo tukubali process, maisha ni process. Lazima ufike, kufeli kupo na kufanikiwa kupo.
Okay.
Yote ni changamoto ufikie.
Asante sana. Naamini tumejifunza vitu vingi sana kwenye episode yetu ya leo. Asante sana ndugu Evarist kwa kushare nasi safari yako ya maisha. Naamini ni moja ya kijana ambaye ni mpambanaji, ambaye vijana wengine wanaweza wakaiga kupitia wewe na wakaweza kubadilisha maisha yao. Ila kikubwa ambacho mimi nimetoka nacho hapa leo ni kwamba success doesn't come from what you have, but what you do with what you have. Kwa hiyo hicho ulicho nacho hakikufanyi uwe ufanikiwe, ila unafanyia nini hicho ulicho nacho ndio kitaamua mafanikio yako. Asante sana ndugu Evarist, tuendelee kupambana na nawahamasisha vijana wenzangu tuendelee kujituma, kujitoa, kuhamasika, kufanya kazi zaidi, kuweka ubunifu zaidi na kujituma zaidi ili tuweze kubadilisha maisha yako. Ulikuwa nami Isa Muhammad na mgeni wetu ndugu Evarist.
Nikutakie siku njema. Until next time, bye bye.
Bye bye. Welcome again. Welcome again.